Ukosefu wa ajira kwa vijana katika nchi nyingi za Afrika uko juu mno, na serikali za bara hilo zinaonekana kutotilia maanani suala la ukosefu wa ajira. Ni suala ambalo linawafanya vijana kuingiwa na mawazo ya kuzihama nchi zao na kuelekea ughaibuni kutafuta ajira. Idadi kubwa ya vijana Afrika Mashariki huamua kuelekea Mashariki ya Kati au Afrika Kusini, ambako wengi wanafikiri kuna afadhali kidogo. Vijana wa Afrika Magharibi kama Ernest Yo Owusu, wao hufikiria kuelekea Ulaya kupitia kuivuka bahari ya Mediterania bila kujali hatari iliyoko katika safari hiyo.
Tell us dangerous.
Wewe tuambie ni hatari, lakini hapa Ghana kuna hatari zaidi kwa sababu hatufanyi kazi.
But dangerous here in Ghana is the same dangerous.
Kwa hiyo kwa nini unataka tusalie hapa?
Because you don't work. Why you stay here?
Nina mtoto, mamangu na familia.
I have children and child and my mother, my family.
Najua safari ni ya hatari, lakini wacha twende kwa sababu usipoenda, pesa ziko wapi?
But I know the danger. But you go there because you don't go, where is the money or where is the work?
Kazi iko wapi? Iwapo unajua unatoka katika umaskini, kitu kinachoweza kufanya ni kwenda huko Ulaya ili uibadilishe familia yako na wewe mwenyewe, iwapo tu hutofariki au kuzama katika maji ya bahari.
You know that you are from poor background. The only thing you could what do is what to be there so that you can change the family, you can change yourself. If only you don't die or you don't drown in water.
Vijana wanasema maisha huwa bana mno na kufikia sehemu ambapo wanaamua kufanya lolote lile ili kuyakidhi mahitaji yao na kuwa na maisha bora, wengi wakiamua kufanya mambo yanayohatarisha maisha yao. Ila viongozi wa Afrika wanapokutana mara kwa mara wanayapa maslahi ya vijana kipaumbele. Na je, huu ni wakati wa vijana kujitosa katika ulingo wa siasa ili wayabadilishe maisha yao na ya wananchi wengine katika nchi zao kwa ujumla?